Kujichua au kufanya masturbation ni tabia ambayo mtu huwa anaianzisha mwenyewe au kutokana na vishawishi vya marafiki au watu wake wa karibu kumshawishi aanze kufanya masturbation kutokana na ile hali ya kumsaidia kupunguza hisia za mapenzi, hasa anapokuwa katika mazingira ambayo yanamletea ugumu wa kushiriki tendo la ndoa na mwenza wake au pale anapokuwa hana mahusiano kabisa. Okay? Na hii mara nyingi watu wengi wamekuwa wakianzisha wakiwa mashuleni, okay? Sasa hii ni tabia ambayo baadhi ya watu wanapokuja kugundua kuwa hii tayari imekuwa ni changamoto, anakuwa anatamani kuacha, but inamletea ugumu, kitu ambacho kinasababisha ahisi kuwa amelogwa, au wakati mwingine anajihisi kuwa labda ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kukiacha. Sasa hii ni video ambayo itakusaidia wewe ambao umekuwa ukitamani kuacha masturbation lakini inakuwa ngumu kuacha masturbation, na nina hakika ukisikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho itakwenda kukusaidia kuacha hiyo tabia ya masturbation. Jambo la kwanza la kulifanya ni kwamba usijione mkosaji sana. Ni jambo la kawaida, kwa sababu wengi wanaoanza kufanya tabia ya masturbation huwa wanaanza pasi na kujua kuwa baadaye kuna madhara. Jambo lingine, unatakiwa uamue kuwa umeamua sasa kuacha masturbation, kwa sababu hakuna dawa utakazopewa zitakazokusaidia kujitenga na kuacha hiyo tabia ya masturbation. Kwa hiyo lazima uamue mwenyewe kutoka moyoni kwamba nimeamua kuacha masturbation. Jambo la pili ni kujitenga na vishawishi vyote vitakavyozidi kukushawishi wewe kuendelea kufanya masturbation. Kama kwenye simu yako kuna video za ngono au kuna picha za utupu, okay? Au una marafiki ambao wao huwa tabia yao huwa ni kufanya masturbation. Manake hivyo vitu vyote unatakiwa ujitenge ili kukurahisishia kuacha tabia ya kufanya masturbation. Kitu kingine ni kubadilisha mtindo wako wa maisha, okay? Unatakiwa ubadilishe ratiba yako nzima ya maisha. Unavyobadilisha mtindo wa maisha itakutengenezea mustakabali mpya wa akili yako kuconcentrate na vitu vingine vipya kuliko kuendelea na zile tabia ulizokuwa unazifanya zile za kufanya masturbation. Lakini kitu kingine cha msingi sana ambacho unatakiwa kukizingatia ni kujiweka karibu na watu ambao wanakusaidia kuacha hiyo masturbation. Okay? Kwa sababu kadri unavyojiweka na watu sahihi ndivyo unavyoiga au unavyopokea zile tabia nzuri zitakazokusaidia kuachana ile tabia ya kufanya masturbation. Kitu kingine cha msingi na cha kuzingatia ni kujikeep kuwa busy. Jiweke busy, kwa sababu unavyokaa idle au unavyokaa bila kazi na huku ulikuwa na tabia ya kufanya masturbation mara kwa mara, utajikuta tayari unaendelea kufanya masturbation. Kwa hiyo kama ulikuwa huna kazi, tafuta kazi, na hasa kwenye ule muda ambao ulikuwa unautumia kufanya masturbation. Kwenye ule muda unatakiwa utafute kitu cha kufanya ili kujikeep busy kuliko kufikiria kufanya masturbation. Kitu kingine ni kwamba kama ni tabia ambayo unaendelea kufanya kutokana na kwamba